Oya niaje niaje, welcome back to Kenyan Music Scene. Like, subscribe, comment and share. Na leo nataka tuongelee kuhusu industry ya Kenya ya music. Industry ya Kenya inakuanga male dominated sana sana. Nataka tuone why is it hard for female rappers in Kenya. Number one, kuna maproducer, promoters na managers. Unapata wenye wana manage madem, wengine ni maboy, unapata wengine wao ni maperverts. Unaona? Ndo nini, ndo project drop, ama ndo manzi apate show, ama ndo nini amproducie. Unapata anataka favors zingine in return, of which si poa, they need to keep it professional. Haya, example, kuna time Wangechi amepost kwa X, "One day we shall speak about the Kenyan Diddy and how no female artist ever left the studio with their music." Naona kuna producer alikuwa na take advantage ya madem, ndo anawarekodia for free, ndo nini project drop, anaitisha favors zingine in return, of which si poa. Haya, watu walisuspect huyo producer ni Provoke cause kuna ngoma Wangechi na Femi One walifanyanga inaitwa Lip Service, na kuna hii line Wangechi alisema, "Bitch, unadhani nina joke, ninakubeat ka ule producer alini provoke." Sijui kama ni Provoke though, but I think ni yeye. Haya, example ingine, kuna time huyu dem anaitwa Almaras ni rapper, alikuwa ameenda kwa interview Kipawa Podcast, akasemanga kuna manager wake, former manager wake, alikuwa na hold project zake for 6 months. Umeshafanya project, anazi hold back, hawazi drop, haongei for 6 months. Na pia time anaongea anasema ameweka studio kwa home, na ni manager si producer, ameweka home studio, anaita mademu wa record, sijui anasema atawapromote nini nini. Of course unaona ana take advantage. Hebu tucheki hii clip.
Mzee akianza kubehave hivyo manzee, hata wewe unaanza kupata stress juu unafikiria sasa next, alafu mafans wanalia, "Alma, when is the next release?" Na wewe ukiuliza manager wako hadi anakublue tick, msee anakugrey for ai, msee anakulenga hata miezi 6.
Anakulenga.
Kama ndio kenye ilifanya hadi nimtoke, mimi ndo nilimtoka, kilifanya nitoke huo mjamaa ni unaninyamazia je 6 months and mi ni artist, unaelewa? Anasema I want to help female artist, unasikia? That's the thing mi nilisikia. I want to help female artists, specifically females, unasikia? Amekuja kwa nyumba yangu ati ameweka home studio kejani. Kamwambia sasa mbona bro unaweka home studio kejani, unaelewa?
Amechukua studio akaweka kwa hao kwake.
Kwake sasa ndani ya keja. So wewe ndo uende kurecord, lazima ufanye nini?
Kia nani?
Uende kwake, unaelewa?
Yeah.
Mimi nashanga ananiambia I just bought a studio. Naambia sasa si basi hata kama ni hata ikue kwa keja, as in si ya eriko kwa keja yangu as an artist, unaelewa? Tushike kitu B tuseti tu.
Studio hapo eh.
Lakini iko kwake na hata msee si producer or anything, but then mimi ni upcoming producer, unaona?
Ai, je. So like huyu msee si producer lakini amekaa studio kwake kejani.
Studio kejani kwake.
Like ukitaka kurecord kuja lazima uingie hapo, pitia sitting room hapo ra.
Unasikia? Lazima ingie. Sasa mimi napewa story, mimi nasikia ananiambia tu, so there's another girl who came to my home to record. Naambia hey, it's cool. Unasikia ukakaa hivi, unasikia mdomo moshene ati huyu msee hivyo ndo anafanyia wasee. Anasema I want to help female artist, unasikia? That's the thing mimi nilisikia.
Umeona maproducer na mamanager pia wana take advantage, wanaitisha favors of which wanafaa ku keep it professional kama unataka kusaidia msanii, okay? But hatuwezi ignore the fact that kuna wenye wana put in work kama kina Femi One, Wangechi, Mandi, Shanti, Double S, Shekina Karen, Saru, pia kina Alma. Na pia kuna wengine wana upcome kama kina Shazzy B, Snyder Dondada, Saisa, Tulia, Tiny Beast na wengine wengi manze. Yeah, support the female artist juu pia wako na talanta. Yeah, ni hayo tu kwa sasa manze. Like, subscribe, comment and share. Tupatane kwa the next video.